Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tukiwa kwa mara yetu ya kwanza tunaanza kutoa darsa katika mtandao huu wa Zoom. Insha Allahu Taala tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikie iende kwa uzuri, watu waisikie kwa uzuri na inufaishe hii darsa kwangu mimi ninayotoa na atakayesikiza. Na pia tuko katika majaribio, leo ndio ya kwanza. Lengo letu tumeanza leo kwa sababu ya kujiandaa na Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunasema Allahumma barik lana fi Shaaban wa balighna Ramadhan. Na ikiwa tutakuwa tumefaulu, tumekwenda vizuri hivi, basi shukrani zote zimwendee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waliotoa fikra hii kufungua mawasiliano haya ambayo yatakuwa ni ya kheri. Na pia tutaendelea na darasa zetu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, darasa ya mchana na ya alasiri. Sasa leo tumechagua maudhui kuhusu saumu ya Ramadhani, na tumo ndani ya kitabu cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wa ardahu wa nafa'ana bihi. Kaanza na mlango kusema, wa'lamu ma'ashara al-ikhwani, jueni mkusanyiko nyinyi wa ndugu, yassarana Allahu wa iyyakum lilyusra, atufanye wepesi sisi Mwenyezi Mungu na nyinyi, wajannabana al-usra, na atuepushe na lilokuwa zito, wa ghafara lana fil akhirati wal ula, atusamehe Mwenyezi Mungu katika akhera tukikutana naye ametusamehe, na hapa duniani atusamehe. Anna shahra Ramadhana shahrun adhimul qadri, kwamba hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi uliokuwa wenye cheo kikubwa. Wal manzilatu inda Allahi wa inda rasulihi, na pia una daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya mtume wake sallallahu alaihi wa sallam. Wa huwa sayyidu shuhuri, Ramadhan ndiyo bwana wa miezi, kama ilivyokuwa Ijumaa ndiyo bwana wa siku ndani ya wiki. Faradha Allahu siyamahu ala almuslimin wa katabahu alaihim, Mwenyezi Mungu amefaradhisha saumu kwa Waislamu na akawaandikia kwamba ni lazima kwao. Faqala ta'ala, basi akasema Mwenyezi Mungu atukushieo, manake Mwenyezi Mungu mwenye anayetukuka, ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao wameamini, imefaradhiwa juu yenu kufunga kama ilivyofaradhiwa juu ya wale ambao waliokuwa kabla yenu. Hakika mkifanya hivyo, hakika nyinyi mtakuwa cha Mungu. Na somo ndiyo dawa kubwa ya kumfanya mtu awe mcha Mungu. Wafihi, yani ani shahra Ramadhan, anasema Imam Haddad radhiallahu anhu, na ndani ya mwezi wa Ramadhani, yani nakusudia mwezi wa Ramadhani, anzalallahu kitabahu, Mwenyezi Mungu ndiyo ameteremsha kitabu chake Qur'an. Waja'ala min layalihi lailatal qadri allati hiya khairu min alf shahr, akajalia ndani ya yale masiku ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku mmoja wenye cheo ambao ni bora kuliko miezi alfu. Wal alfu shahru, na Naam, wal alfu shahrun aktharu min 30 wa 80 sana, na miezi 1000 sawa sawa na siku sawa sawa na miaka 83, yani akthar min 30 wa 80 sana. Miezi 1000 sasa ni miaka 33 na zaidi. Fataamal hisaba dhalika, basi taamali, zingatia hisabu hiyo aliyotaja Mwenyezi Mungu hapo. Watafakar fi nafsika, na ufikiri katika nafsi yako. Ayu lailatin hadhihi laila, ni usiku gani huu, usiku huu aliotaja Mwenyezi Mungu mwenye cheo? Allati, usiku ambao sarat inda Allahi khairan, usiku ambao umesiri au umekuwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu usiku ulio bora, wa afdalan, waliokuwa bora zaidi, min hadhihi almuddati tawila, kuliko huu muda uliotajwa mrefu wa miaka 83 na zaidi. Tayib, waqala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushieo, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Maana anasema atukushieo, mtu anaweza kusema neno jipe, ndivyo atukushieo. Maana yake ukisema ametukuka, ametukuka ni kitendo kilichopita, fi'lu madhin, yani past tense. Lakini atukushieo maana mpaka hivi sasa Mwenyezi Mungu yumo ndani ya kutukuka, ndio maana anasema atukushieo. Tayib. Waqala Allah Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio ambao umeshushwa ndani yake Qur'an. Hudan linnasi, hala kuwa ni uongofu kwa watu hiyo Qur'ani. Wabayinati, na ubainifu, na mabainifu ndani yamebainishwa kwa uwazi, minal huda, unaotokana na uongofu, walfurqan, na upambanuzi, kupambanua ukaijua haki na batil. Thumma qala, kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika yetu sisi tumeishusha hii Qur'ani ndani ya usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, kipi ambacho kinakujulisha wewe nini hiyo, nini huo usiku wenye cheo? Lailatul qadri khairun min alf shahr, usiku wa cheo ni bora kuliko miezi 1000, nayo ndio ile miaka 83 na zaidi. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, hushuka ndani ya usiku huo wakateremka ardhini malaika wote waliokuwa juu mbinguni wakateremka ardhini, waruhu na arruh. Arruh wanasema ni Sayyidina Jibril alayhi salam. Fiha, ndani ya usiku huo, biidhni rabbihim, hawashuki tu kwa kutaka wao wenyewe, wanashuka kwa amri, idhni ya Bwana wao. Min kulli amrin, kutokana na kila jambo. Salam, ndani ya usiku huo kuna amani. Salam, kuna amani ndani ya usiku huo, ulimwengu mzima kuna amani. Sasa hiyo kazi kubwa itatupata sasa, tuanze kuzingatia. Siku mtu afanye research yake, mwezi ukiingia tu Ramadhani atizame usiku gani kulikuwa na amani, basi akija kagutuka ulimwengu mzima hapajakuwa na vurugu, hakuna dhulma, hakuna mauaji, hakuna watu kuoneana, kupigana, basi ndio usiku huo ndio unakuwa wenye cheo na kazi kubwa. Na wengine wamesema usiku kama huo bahari pia inakuwa tamu. Baharini iliyokuwa ya maji ya chumvi ambayo ni chungu, pia siku hiyo maji yake yanakuwa yako tamu. Sasa itakuwa kazi ukiandama mwezi, mtu kila siku ende baharini akaonje maji, aangalie leo vipi maji matamu. Na sio kwamba akifika magharibi pale jua lishazama itakuwa labda imechelewa, inaanza tu kama magharibi kuingia Lailatul Qadri. Sio kwamba unakuja usiku mwingi kama ile saatu mubhama, ile saa iliyofichwa. Huu ni usiku mzima wenye cheo. Tayib, hatta matla'i alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hiyo ndio hali ya usiku huo wenye cheo ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuletea umma huu, ni jambo kubwa sana, ni fadhila kubwa Mwenyezi Mungu katutendea umma huu kwa sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa'arrafana subhanahu, basi akawa ametujulisha sisi Mwenyezi Mungu takatifu ni wake, annahu anzala Qur'ana fi Ramadhana, kwamba yeye ameishusha ameteremsha Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma annahu anzalahu fi lailatul qadri minhu, kisha kwamba hii Qur'ani kwa kaishusha ndani ya Ramadhani, kaishusha ndani ya usiku wenye cheo ambao umo ndani ya huo mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku huo.
Bilkhususi, kwa kuhusisha. Wa hadha al-inzal, na huku kushuka kushushwa huku, min al-lawhi al-mahfudhi ila baiti al-izza min as-samai dunya. Huu siku ulioshushwa Qur'ani, Qur'ani imeshuka kutoka katika lawh al-mahfudh mpaka kwenye Baitul Izza ambayo iko katika wingu wa dunia. Hiyo samaa hiyo katika wingu wa dunia. Nazala al-Qur'anu jumlatan wahidatan, imeshuka jumla ya Qur'ani yote ambazo ni hizi juzuu 30. Min al-lawhi ila Baitul Izza, kutoka al-lawh al-mahfudh mpaka hapo kwenye Baitul Izza, kwenye wingu wa kwanza wa dunia. Wanazala bihi Jibrilu bi amri llahi ala rasuli alayhi salam mufarraqan fi nahwi 23 sana. Sayyidina Jibril alayhi salam ameshuka nayo Qur'ani kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumshukia Mtume sallam, juu yao iwe amani, mufarraqan, hali ya kufarikishwa, amekuja nayo kidogo kidogo. Mfano kwa muda uliochukua miaka 23. Miaka 13 Mtume sallam akiwa yuko katika Makkah al-Mukarrama na miaka 10 akiwa ndani ya Madinatul Munawwara sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jumla ni miaka 23. Wa hiya muddatul wahyi ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na ndio muda alioshushwa wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh auha Allahu ilayhi wa huwa ibnu 40 sana, kwani Mwenyezi Mungu amemteremshia wahi Mtume wake sallam, amepelekea wahi akiwa na umri wa miaka 40. Wa qubida alayhi salatu wasalam, na amechukuliwa roho yake Mtume sallama an 63 sana, umri wake akiwa ni miaka 63. Ikiwa kapewa utume na miaka 40, miaka 23 ndio iliyotumika katika dawa yake Mtume sallam na kuteremka Qur'ani kwa kipindi hicho, na kama tulivyoeleza kwa tafsiri muda uliokuwa kwa Maka na Madina.